Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, tunaelewa maana ya vitu tunavyovaa?
Kwa mfano vitu gani ambavyo tunavyovaa?
Kwanza kabisa, sisi nguo tukivaa hivi ni jambo la kawaida sana kutupia na kitu ya kumerenyeta, labda kupendezesha, kunogesha. Unakuta wakati mwingine mtu enefalia enetupia na kakitu enetupia naeka hapa, tunashoneaga ile inaitwa romboi, inamerenyeta hivi.
Kama wewe hivyo pia,
Sasa leo swali moja ambayo tunauliza hapa, tunauliza hivi: je, tunajua maana ya vitu tunavyovaa?
Tunajua vitu tunavyovaa, ila tu kulingana na teknolojia inavyokuja, watu wengi sasa hivi wanapenda kuiga vitu ambavyo hawajui maana yake ni nini. Kwa mfano, unakuta mtu anaiga vitu vya magharibi wakati yeye yuko mashariki. Anaiga vitu vya Ulaya wakati yeye yuko wapi? Yuko Afrika na yuko Tanzania au yuko kijijini.
Kwa mimi naona hivi vifaa tunavyovivaa siku hizi, kwa mfano mimi nimevaa msalaba, naelewa maana yake, ndio maana nimeuvaa. Lakini wapo wengine wanavaa vitu lakini hawajui maana yake, ila wamependezwa tu, labda kingine ni kizuri, kina mvuto, akaona na mimi ngoja nikivae.
Unakuta mtu mwingine anavaa tu kikanunua mtumbani, shati, yani kwa mfano ni rangi ya kitu, this is my favorite color, unaona?
yaani hii rangi yangu nzuri.
Yani hii rangi yangu nzuri, yani hii bomba nikivaa hapa natoka, ila kumbe kavaa zinga la tusi nyuma la unaona? Elimu pia inachangia.
Kwa Watanzania wengi na Waafrika kiujumla, walio wengi wenye hali ya chini, wenye hali ya chini, tunaangalia pale, hii inauzwa shilingi ngapi? Je, imenifaa tu? Hatuangalii imeandikwa nini na nini. Tunaangalia tu hapo imenifaa na nini, basi inanitosha.
Inanitosha.
Yaani unaenda kuvaa nyumbani, unatulipia pale, unaenda kuvaa. Moja inachochangia na nguo nyingi zenye maandishi ya ajabu ajabu ni za mtumba.
Mimi nafikiri mara nyingi inachangiwa na elimu. Watu wananunua vitu kutokana na chata lilopo kwenye shati au kwenye t-shirt. Akiona tu chata ile nanga nini, ananunua ile nguo bila kujali kitu gani kimeandikwa kinamaanisha nini. Kwa hiyo mimi nafikiri elimu kwanza ingesaidia sana watu kutokuvaa hizo nguo.
Kati ya kina dada na akina kaka, ni akina nani ambayo zaidi sana wanaongoza kwa kuvaa vitu bila kujua maana yake?
Wakina dada ni malimbukeni zaidi kuliko wanaume.
Watakusikia na kusikia
Ndio wanaonisikie vizuri tu waelewe kabisa kwamba wao ni malimbukeni, wanapenda sana kuvamia vitu. Unamkuta mdada kavaa vizuri, lakini kaeka labda hereni za namna fulani hapa, katoboa macho hapa juu ya nywele.
Si fashion.
Ndio sawa, nakueleza ni nyuso,
Tatizo liko wapi?
maana yake.
lakini ndio wewe unachozungumzia hapo ni kwamba je, vina maana au anaelewa hivi vitu ambavyo vifaa anavyovaa, je, anaelewa maana yake? Sio unatoboa tu kwamba eti kwa sababu umemwona Beyonce labda katoboa hapa kwenye sikio, katoboa kwenye nyuso hapa, katoboa kwenye pua, na wewe unaenda kutoboa vile. Je, unaelewa alimaanisha nini?
Kwa kina dada ndio limbukeni, kwa sababu anakuja mzungu hapa alikotoka kwao ni baridi, nguo aliyovaa afananishi kama ni huku ni tofauti na ngozi yake inakuwa ni sawa tu, kote inaendana, ni rangi moja. Sasa mwanamtanzania mwenzetu dada, kesho na yeye anaiga kama yule mzungu bila kutofautisha kwamba yeye ana rangi tofauti kutoka chini kusogea juu. Joto yeye lishamweka hali tofauti na mzungu. Yeye akivaa vile anajua amefanana na yule mzungu, kumbe amezidi kuumiza watu barabarani.
Hiyo haina hiyo kuhusu swala hilo halina mwanaume wala mwanamke, wote tu wanakosea kwa sababu ukipita unakuta mwanaume naye kavalia nguo makalioni, suruali ina mkanda lakini inashuka, unaona bana, kitambaa kimening'inia mpaka chini, hizo wanaziita swaga wenyewe, unaona bana.
Hebu tuambie wewe,
Na wanawake kadhalika, unakuta mwanaume amekaa naye kavaa t-shirt haina imeandikwa maandishi mpaka mwenyewe japokuwa hujui kusoma hata Kiingereza chenyewe unasema hapa lakini ina walakini nguo hii. Kwa hiyo hilo swala tusilaumiane wanawake wala wanaume, wote tunatakiwa tuchukue lawama moja kwa moja kwamba wote tunahitaji tupate elimu ya kuvaa vile vitu, au kama wanavyosema lije vazi la taifa ambalo tunaweza kalivaa wote.
Hata hawa Masai nao wanakufuru wakati mwingine,
mbona hamna
Bwana
manake wanavyovaa haya mashuka hawavai kitu ndani. Sasa jamani,
swaga?
ni kweli, ni kweli kabisa. Ni kweli hata kama ni swaga.
sasa kama hiyo ni swaga, kama hiyo ni swaga, basi hata mtu anayetoboa hapa ni swaga.
Hiyo kuna vitu ambao ni urembo, ni sawa vinakubalika. Lakini kuna urembo mwingine akifanya mwanamume, akifanya huu urembo,
Unakuwa ni too much.
Angalia unapoelekea, unataka kuniambia huu ni urembo basi.
ndio ndio kuna nataka nikupe na mfano. Kwa mfano kuna wasanii wetu, kwa mfano Chidi Benz, kuna kipindi fulani hivi ameonekana akiwa amevaa hereni.
Je, naweza nikakuuliza swali, hivi ni sahihi kwa mwanamume kuvaa hereni? Tamaduni na mila zetu za Kiafrika haziruhusu kabisa wanaume kuvaa hereni.
Nadhani ni msanii ni kioo.
Ni kioo cha jamii. Hapo kioo cha jamii chenyewe anabomoa tena.
Anabomoa.
Ngoja tupate hoja kwa huyu hapo.
Elimu bado wengi inatupiga kona kona kwamba tunaishi sana kishabiki.
Kuna vijana walikuwa wanavaa ile kitu hapa ya nani mkononi hapa kama soksi imeandikwa sio andiwani, inafunga na hapa hivi kama soksi. Zamani hata sisi tukavaa hivi. Kumbe ile baadaye nichunguza, kumbe ilikuwa ya wachezaji wanavaa ili jasho ikiteremka isiingie kwenye macho, anafanya hivi. Sasa mimi navaa nadundika.
Lakini Masai, sikia, hiyo ni fashion ambayo haimwathiri mtu, haiathiri sana hiyo.
Ile wakati yetu ya kubatasamu ama kucheka sasa imefika. Salama.
Kama kawaida.
Safi.
Muda mrefu sana.
Sana. Nikuja hapa niteremka tu nikasimama nikasema ngoja nitazame huku. Nitazama nasema ile rungani yuko wapi?
Ndugu yangu, lakini hatujachelewa.
Hatujachelewa Ndio maana
sana. Nini sasa umevaa? Nini umevaa?
Unaonaje matokelezea? Kila siku mnavaa t-shirt nyinyi tu. Inapendeza kama nyinyi nikasema.
Acha kujua wewe nini?
Ndio Ndio.
Sikiliza, acha kujimaliza. Nguo jinsi ilivyoandikwa tofauti na hii.
Ya ndio andikwa Kirengesa hii. We kila siku mnavaa nyinyi tu. Leo nikatwanga nifunika wote.
Hem, soma na hii hapa.
Kirengesa ngumu.
Sasa huwezi kuongozana na mimi. Shati imeandikwa I love you boy.
Ina maana
mpaka sisi hapa watupenda.
Nipendeza japendeza, nipendeza japendeza.
Sikiliza, sikiliza bwana. Utavaje shati imeandikwa I love you boy? Sasa sikiliza. Ndugu yako. Sasa wewe huwezi kuongozana na mimi, umevaa shati I love you boy.
Sikiliza,
Sikia huyu ndugu yako malizana naye.
Tulia kamata mgeni nikuja kamata.
Sikiliza bwana. Mimi siwezi kufuatana na wewe. Kama unaweza panda gari nenda kwenu, kama utaki kaa hapa hapa, so mjini ushafika.
Salama hapa Tabala nanu.
mimi naondoka.
Ongwe nipate simama pale mimi mgeni nitakuwa. Aya, bwana anacheka sana bwana. Kwani wewe hujavaa kama hiyo? Hujavaa kama hiyo.
Unataka anune?
Ona, na yeye alivaa kama hiyo. Aya, mada yetu inaendelea.
Vile vitu pia vinakwenda sana na age. Mtu wa umri fulani baadaye anakuja kuacha. Kwa mfano kama Diamond anavyokuwa hapo, wanamsema Diamond sio Alikiba sio anavaa vipuli. Wale ni wasanii na vile vitu wakati mwingine wanapenda kufanya design hiyo, hawa watu lazima wavae vile vitu kuonyesha usanii wao. Huwezi kukaa kama mimi hivi nikaenda kwenye stage kama hivi sina kipuli sina nini alafu nakuamini msanii wala nini sina tattoo wala nini, haipendezi.
Nani aliwahi kuona t-shirt ya dada au alivaa?
Mimi niliwahi kuvaa hiyo t-shirt.
Kuvaa dada
Kabisa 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 kabisa. Nilivaa kwa siku tatu tu. Ile ilitoka nje ya nchi jamani. Wale kule ile neno dada walikuwa wanamaanisha wanavyojua wao kwa lugha yao pale kwao, lakini kwa sababu kwetu imefika na ikaandikwa lile jina dada, ikawa ina utofauti kidogo, kwa sababu imemaanisha kwa lugha tofauti kwao na kwetu ikawa ni lugha tofauti.
Kuna msanii mmoja ambaye anaitwa Jux. Kuna fulana zake hivi ambazo amezitoa brand yake zinaitwa African Boy. Yeye huwa zile fulana kuna wanawake wengi wanazivaa, japokuwa ni wanawake lakini imeandikwa African Boy. Hivi kwani unavyoivaa we mwanamke imeandikwa African Boy, hata kama unamtangaza basi angekuwa mbunifu angetoa ambayo inaandikwa labda African Girl.
Nini kifanyike?
Mimi naomba watu kwanza, kabla ya kufanya kitendo cha kuvaa ile nguo au kununua nguo, iwe fupi iwe ndefu iwe nini, kwanza jitambue, afu jielewe mtaani kwako unachukuliwaje. Unavyochukuliwa mtaani kwako ndivyo jichukulie hata mtaa mwingine unaoenda.
Mimi nafikiri wacha watu wavae, tukikutana barabarani tutarekebishana bana, nguo hii sio nzuri, kwa sababu kama vitu vinatokea hapa Tanzania, unajua na kwingine vinatokea hata Ulaya, utakuta mtu vile vile kavaa nguo hiyo.
Watu wananogewa, watu wanisikia utamu wa kuzungumza tu, wanachangamka kama wanamwagiwa malimao, wanaendelea kuzungumza kwa sababu kumbe sio mimi peke yangu nivaa ile nguo mpaka nikataka usiseme ile imeandikwa dada.
Alafu wanaita hivyo hivyo, inaita DA DA.
Kumbe Watu wanabadilisha DA DA DA. Jamani, kila kitu unafaa ujue maana yake.
Ni kweli ujue maana yake.
Ndio. Tembeleni ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo ili uweze kujua maana ya hiyo kitu hiyo hapo ambayo ya hiyo ambayo unavaa.
Hiyo iliyoandikwa hapo, me and my peeps.
Hiyo hiyo. Ujue maana yake. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona ramani yetu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook.
Kweli kabisa. Na kwa wale ambao wangependa kujua mada ya kesho, twendeni kwenye Basco.
Tanzania. Karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu je, anasema nini mchango wa teknolojia kwenye kutoa suluhu katika changamoto za kimaisha? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Teknolojia zimesaidia kiaina fulani na kiaina fulani vile vile zimepotosha baadhi ya jamii fulani.
Ametusaidia kwa sababu enzi ya zamani tofauti na sasa hivi. Ametusaidia kidogo kwa juu.
Sasa hivi teknolojia nyingi, mambo kwenye mitandao ya WhatsApp, si Facebook, mambo ya email.
Kama mimi kwa mfano hii kazi yangu wanapokuja watu wanatoa na kuweka, inayo ni teknolojia mojawapo.
Baada ya hiyo basi kitu gani kinaendelea?
Kama ulishindwa kutazama kipindi yetu kwa sababu ya kubanwa na muda, ingia kwenye mitandao ya kijamii unaandika YouTube. Ukifika YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama kipindi yetu bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz twahoja.
Minibuzz, toa hoja.